Eneo bunge la Magarini, tunaelekea katika kijiji cha Mbaoni ambapo kuna wanaume ambao wameathirika na ugonjwa wa matende, kitaalamu unajulikana kama lymphatic filariasis. Wengi wamevimba miguu, wengine ni sehemu zao za siri. Katana Chengo, mkazi wa Mbaoni, ingawa hakumbuki umri wake, amekuwa akiugua kutokana na ugonjwa wa mapumbu, yani hydrocele, wenyewe wanaita mishipa, ambapo sehemu zake za siri zilikuwa zimefura. Miguu yake pia haijasazwa.
Ugonjwa wangu ulianza mwaka wa 70.
Wizara ya Afya kupitia washirika wake walikuwa wanatoa upasuaji wa mapumbu, na hapa ndipo Katana na wenzie wakanufaika, ila yeye bado anapitia changamoto.
Mwaka juzi nikaenda hospitalini nikapasuliwa huku. Sasa nilipopasuliwa huku, kumbe ule mshipa nikakuwa ni mshipa, ikakuwa na mwingine wa kufurisha hapa tumbo na huku haikupasuliwa hii.
Anatumai masaibu yake yataisha hivi karibuni.
Lakini sasa nikitembea, nikila chakula, nikishiba kisawasawa, pale kwenye nyumba ile sifiki, kwenye gari napumzika, nasikia nachoka huku na huku kumefura na huku mpaka nibofye. Hata hivi nikibofya unasikia.
Chai Kivasi, baba watoto 6, bahati ya mtende bado haijamwangukia. Alipata upasuaji wa mapumbu ila miguu yake bado inamtatiza. Mikono pia imefura na wakati mwingine humkosesha amani.
Anza na mshipa kwanza wa kibofu, kibofu na huwa kuterera. Haya, kuendelea kuendelea kidogo, naona miguu yaanza kufura. Nikasema ah, mbona miguu yangu yafura? Kuambia hao jamaa hapo nyumbani. Wale wengine wanasema ni uko wao, ni uko wao, sababu yake alikuwa hivyo.
Ombi lake ni kupata usaidizi wa kupunguza ukubwa wa miguu yake pamoja na mikono, kwani anategemea ukulima kuilisha familia yake.
Mikono hii basi hivi imepungua, hufura wakati mwingine, sasa sijui ni shauri ya nini. Wakati mwingine huwa mikubwa, wakati mwingine ukaiona mpwa ya yenyewe.
Ila kuna wale wameona mwanga kama Kahindi Nda, baba ya watoto 7, ambaye ameishi na uvimbe katika sehemu zake za siri kwa zaidi ya miaka 5.
Kila mshipa ukifanya namna hii haviwi, ukifanya hivi haviwi. Basi ndio vikaendelea mpaka ikaanza kutaramka, ikaanza kutaramka, ikaanza kutaramka hata mpaka imeshika kweli kweli.
Kiasi gani? Hebu tuonyeshe ilikuwa imefura kiasi gani, ilikuwa kinatoshana vipi, hadi ilikuwa imefika hadi wapi?
Hata hii suruali ka siwezi kuvaa hii. Hii suruali ka siwezi kuvaa. Hata kama imefika hapa kabisa. Hata kama haya na barabarani kabisa kutembea. Maana kitaka nachekwa na watoto saa nyingine. Nikashika barabara sifike pale, mimi nafika na msituni pale. Hasikuwa ni shida hiyo.
Anasema ugonjwa huu unakuja na unyanyapaa.
Hapo sijafanywa ile operation. Basi nimevala kile kikoi, ugonjwa ndio huo huo, silidude hilo. Basi kala nikaenda liko hivi.
Alifanyiwa upasuaji mwaka jana na sasa hawezi kuficha furaha yake.
Niko vizuri kabisa. Niko vizuri, kazi yangu natengeneza kabla wasiwasi.
Umerejelea shughuli zako za kawaida?
Zile za kawaida, ziko wasiwasi, sina wasiwasi kabisa za nyumbani, sina wasiwasi kabisa na bibi yangu. Kumwambia wasi kabisa. Lakini hapo kani shida. Kani shida kabisa.
Eneo la Bofa, Kilifi, tunakutana na Changawa Bulushi ambaye anafanya kazi kama mlinda lango. Anatuhadithia jinsi ugonjwa huu ulimrudisha nyuma kimaendeleo.
Tangu 08 imenitesa sana, mara inaniangusha, kuna kitu kinashika hapo. Haya, mara unakunywa subiri, unatapika. Unaona? Sasa ikaendelea hivyo hivyo, ikawa sasa inaniangusha. Manake ilikuwa imenidhorofisha kabisa. Hata wakati kukianza mambo ya mvua, basi siendi kazini. Nakaa tu nyumbani, nasikia kuumwa saa yote na ilikuwa iko na uchungu, lakini sasa ilikuwa napenda mashati makubwa. Kama ni t-shirt basi ni kubwa ambayo inapakia huku ili inaziba hapo. Ili lakini ilikuwa vinaonekana hivyo hivyo. Lakini ilikuwa ni mzigo.
Ugonjwa wa matende huambukizwa na mbu ambao husambaza aina za minyoo kutoka kwa aliyeathiriwa hadi kwa mtu mwingine. Minyoo hizi huathiri sehemu ya mwili ijulikanayo kama lymphatic system.
We had in the whole Magarini sub-county, we had like 158 people who were affected, either hydrocele or elephantiasis. But again now, because of the interventions, apart from the mass drug administration, we have the surgeries which are done at the hospitals. So about 47 from the 158, the surgeries were done. And now because of the drugs, the transmission is no more. So those ones who are affected, just remain that there's no more transmission which is going on.
Hospitali ya Rufaa ya Kilifi imekuwa mstari wa mbele kutoa huduma kwa wale ambao wameathirika na ugonjwa huu ambao unasemekana umepuuzwa. Kaunti ya Kilifi pamoja na Wizara ya Afya imekuwa ikisambaza madawa ya kuzuia maambukizi zaidi ya ugonjwa huu.
In terms of data, hatuna numbers, as in a lot of numbers that we can say this is it, this is the actually the burden, because wengi wao wamejificha kule manyumbani, kwa sababu kumbuke ugonjwa huu pia huwa unakuja na a lot of social isolation.
Kwa bahati mbaya, wale ambao wamefura miguu hakuna cha mno kinachowezwa kufanywa.
Terms, the treatment is effective. Once higher patients come with hydroceles, once they are treated, usually the hydrocele will go and never come back. Elephantiasis sometimes is a challenge. Some patients are treated, they recover completely. Some still never get the cosmetic size of whichever organ.
Daktari Daud Mwaura, daktari wa upasuaji katika hospitali ya Rufaa ya Kilifi, anasema visa hivi vimekithiri kutokana na uwepo wa maji haswa bahari na mito ambayo mbu hutumia kutaga na kufuga mayai yao.
Every day we see approximately about 10 to 15 patients coming with a hydrocele. That is in every 1 week at least we'll see like about 10, and every week at least we'll operate like about 8 or 10.
Daktari Mwaura anasema kuwa juhudi zaidi zinahitajika kutokomeza ugonjwa huu kikamilifu. Hata na uwepo wa jitihada za kuangamiza ugonjwa huu wa elephantiasis maeneo ya pwani, kaunti ya Kilifi bado inarekodi visa hivi, huku changamoto kuu ikiwa hofu ya wagonjwa hawa kujitokeza mapema kutafuta matibabu. BELDEEN Waliaula, eneo la Malindi, kaunti ya Kilifi.